Hersi Said, labda atuambie maandalizi ya mchezo wao kuelekea katika mchezo dhidi ya Biashara, lakini pia nusu fainali ya FA dhidi ya Simba. Engineer.
Tunamshukuru Mungu, jana tumepata mchezo mzuri na hivi leo tunaelekea Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuata wa NBC Premier League dhidi ya Biashara, na baada ya hapo tutakuwa tuna mchezo wa nusu finali ambao utafanyika Mwanza pia siku ya tarehe 28. Kwa hivyo maandalizi yanaanza kwa safari ya leo, na Mungu akijalia kesho tutakuwa tuna training ya mwisho kuelekea siku ya Jumatatu ambapo kutakuwa kuna mchezo huo wa NBC Premier League dhidi ya Biashara United kutoka mkoani Mara.
Okay, mnaruhusu wananchi kuendelea kusherehekea? Maana hivi sasa mtaani wananchi wanakuambia wanasherehekea sherehe za ubingwa.
Katika hali ya kawaida viongozi wana majukumu yao ya kuiandaa timu, technical bench na majukumu yao ya kuiandaa timu, vile vile wachezaji wana majukumu yao kuleta results kwenye timu. Mashabiki kazi yao ni kusherehekea tu wakati wote. Kwa hiyo watakapojiona wao wanastahili kusherehekea, sisi ndo furaha kwetu kuona mashabiki wetu wanafurahia.
Mtaani kauli ya Yanga bingwa imechukua nafasi kubwa baada ya mdhamini wenu GSM kuonekana kusema kauli hiyo, na hata Fiston Mayele akiulizwa akwambia Yanga bingwa. Kwako wewe una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli maendeleo ni mazuri, yanatupelekea kweli tuanze kuona mwanga wa kuwa mabingwa, ingawa bado hatujawa mabingwa, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu na sisi kama viongozi tunaweka jitihada kuhakikisha hayo malengo yanafikiwa.
Okay. Vipi kuhusiana na usajili? Tumeona ukizunguka zunguka kule Rwanda, Burundi na sehemu nyingine.
Usajili bado. Usajili sisi tuna kikosi cha wachezaji 30 sasa hivi ambacho kina sifa zote, na kama unavyoona tunaongoza ligi kwa points nyingi. Sidhani kama kuna haja ya kuanza kuwa na haraka haraka ya kusajili.
Kina Kiazizi na kina Adebayo wale ambao mnahusishwa nao kutoa Jangwani.
Yanga imekuwa inahusishwa na wachezaji wengi sana, na kuna mtu leo alinitumia picha ya mtu anaitwa Idris Gana Gueye, sijui kama unamjua wewe, ni kiungo wa PSG. Inasemekana anaweza kuwa tayari kuvunja mkataba wake kutokana na ile sakata iliyotokea. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanaomba engineer, hebu fanya mpango kuhusu Idrisa. Sasa swala la kuhusishwa na Yanga ni kawaida, muda wote huwa linatokea, wachezaji wanahusishwa na Yanga. Na sisi kwetu ni heshima mchezaji mkubwa kuhusishwa na timu yetu. Kwa hiyo hao wote kina Azizi, kina Adebayo, kina nani ambao wamehusishwa na Yanga ni jambo zuri sisi kwetu, lakini sisi tunafanya kazi kulingana na mahitaji yaliyokuwepo, na tutakuwa tuna hilo zoezi la usajili wakati utakapofika, na tumeshaanza maandalizi, lakini kwetu kwa sasa hivi kikosi ambacho kipo ndio kikosi cha Young Africans.
Okay, sherehe labda zenu mnakwenda kuzifanyia wapi? Maana mtaani mashabiki wanauliza huko
Sherehe gani?
za ubingwa ambao mnautaja kama nyinyi
Ubingwa upi? Bado hatujawa mabingwa.
kwamba hamjafanya maandalizi yoyote.
Maandalizi yanaweza kuwepo, lakini bado hatujawa mabingwa. Kwa hiyo tusianze kwenda kwenye hatua ya mbali. Tuna mechi muhimu hapa kwetu ambazo sisi kwetu ni muhimu sana. Tuna mechi ya Biashara ambayo ni muhimu sana kwenye ligi. Tuna mechi dhidi ya Simba ambayo ni nusu finali, ni muhimu sana kwetu. Hiyo ndio focus iliyokuwepo mbele yetu na sio sherehe.
Kwenye dabi ya Kariakoo imechezewa Mwanza, labda kuna ugumu wowote ambao unakwenda kuwakuta Yanga kutokana na mchezo huu kuchezewa Mwanza licha ya kuchezewa kwa Mkapa kwa takriban misimu miwili mfululizo?
Mechi za dabi zinakuwaga ngumu na mazingira ya dabi always yanakuwa magumu. Hata leo ikihamishwa hapa ikapelekwa sehemu yoyote nyingine, mechi hiyo ni ngumu. Ina maandalizi yake makubwa ambayo yanakuwa na ugumu mwingi, pressure pia kutoka kwa mashabiki, maelekezo kutoka kwa viongozi tofauti tofauti, wanataka timu yao ifanye vizuri. Kwa hiyo procedure na pressure inabaki kwa pale pale, whether mechi inachezwa Dar es Salaam au inachezwa mkoani. Lakini pia pitch, kwa mfano ya Kirumba itakuwa tofauti kidogo in terms of quality na ya Taifa. Kwa hiyo maana yake we have to come up with a different approach. Ndio maana timu itabaki Mwanza na sehemu nyingine ambayo tumepanga pia tuipeleke timu katika kipindi hiki ili iweze kuzoea mazingira ya viwanja kama hivyo vya Kirumba.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.